Ramadhan Mubarak, Kwaresma njema. Karibuni sana kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 54, mchezo wa Kariakoo Derby unaozikutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kesho katika uwanja wa Amani saa 2:15 za usiku. Nikukumbushe tu, huu ni mchezo mkubwa miongoni mwa michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC, na tayari hapa mwalimu mkuu wa kikosi cha Young Africans Pedro Goncalves yuko hapa kuzungumza nasi maandalizi ya kikosi cha Young Africans kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Coach Pedro, you're most welcome, and members of the media, Young Africans fans, and all people who are watching us now through Azam TV. They need to hear from you the tactical preparation of Young Africans ahead of tomorrow's clash against Simba.
Habari za asubuhi. Well, our preparation entering the last day. Today we will have the main preparation is the session in the field, but really is a process. So I believe now the players understand very well our main ideas to face that kind of matches. I feel confidence, sure not overconfidence, that is the word and the expression between us. We believe in ourselves, but we know very well we're going to face a historic opponent, a lot of emotions on that match, and we must lead with that emotions and following our plan. So my expectations is very good, and for sure I hope tomorrow will be a very big expression about Tanzanian football. And inshallah, we are on our level and for sure try to beat our opponents.
Sawa, nikaribishe maswali matano kwa mwalimu. Maswali.
My name is Al Jawad from Ava TV.
If it's possible, you speak louder because,
Okay. My name is Al Jawad from Ava. My question is, there was some rumors before about situation of Pacome Zouzoua. If he will miss tomorrow's game, what do you think in technical you're going to face against Simba, and how is the situation of Pacome Zouzoua?
well, we don't, even that Pacome is a key player for us. He made a story with the club. In the past, he made a wonderful performance even in big matches. He's crossing a situation about injury. In 2 weeks ago here against Kabylie. That's why he has it from the match on that situation goal with the keeper. So it's coming better. Till now, didn't made regular sessions, but every day is a day, so we will see today how he feels and tomorrow, because it's something we need to understand. He needs to feel if it is recommendable or not, is included for the match.
Okay, swali la pili kwa mwalimu.
Sorry, because here we cannot listen.
Okay. My name is Zaina Mohammed from Ayoma Media. What does this derby means to you personally and to the club?
Personally, I think for all the players and the coaches and everybody in the clubs enjoy that kind of atmosphere for the big matches. So for me, it will be my first derby against Simba, yeah, for sure. I'm excited about, but really, in the end, is one more match. We work to win all the matches. It's our philosophy, and there is a lot of matches to watch since I arrived here. We face all the matches since we play against Ahly, Or we play against Cosmopolitan, we face in the same way. So tomorrow will be like that. It's not that determinant match after our match, league match against Simba. Imagine we have 90 matches to play. So there is a long journey on that league to do. But for sure tomorrow we want to challenge ourselves, even a big opponent, and we are confident from our process that we are capable to cross that challenge and perhaps open a gap for 8 points for our opponents for tomorrow.
Okay, swali la tatu kwa mwalimu tafadhali ongeza.
See the improvement of the squad day by day. My question is, you are good in transition, we see in some games, but what's so special can we expect in tomorrow's match? Because also Simba are good in transition, having a good football.
Yes, well, Simba is one of the best teams in Tanzania. They invest a lot on the team. They have, well, I think, in my opinion, interesting participation in the group stage. Perhaps not achieve the goal they have, like us, but they are strong. They are very strong and consistent in all sectors. So it's normal because they are one of the best teams in Tanzania. It's an African traditional club. So it's like in other times we face one of the best teams in the continent. So the mindset is absolutely the same. We need to be very concentrated. We need to follow our plan, control our emotions, and in the end, for sure, if we are in our level, I believe we can beat our opponent for tomorrow.
Sawa, swali la nne kwa mwalimu.
Coach, my name is Peter from PMTV. Look at that Yanga holds against Simba. They have 6 wins in a row. Does this record gives you any pressure? If your fans, they expect to keep this record clean as you approach tomorrow's match?
Well, one thing I learned to deal in Yanga, and not only in Yanga, but in Yanga, since we arrive in Yanga, we have pressure in all matches, all matches. So really, Simba is not different from the others. All matches, we need to do a great performance and beat our opponents. Since we don't achieve that goals, for sure we're not happy. So yes, there is a pressure, but we need to deal with that.
Sawa, swali la tano na la mwisho kwa mwalimu.
Coach,
So, because for us it's difficult, there is no speaker here. So the song, if you don't speak a little bit louder, it's difficult for understand here.
okay. Well,
Sorry.
Hello, coach.
If it's possible next time to put the speakers here, because the speaker is over there.
Yes. Hello, hello. Good? Okay. There is any sports club that you look as a threat ahead tomorrow's match?
When we prepare the matches, and the job is here, and can say in the first person, we prepare looking for overall. We prepare when we look for our opponent, sure for the key players, but also for the moments, the way they understand, they do in different moments, under press, without press, transitions, set pieces. So our look for opponent is overall, not only look for that player or the another player. Sure, they have wonderful players. That's why they play for Simba. But I'm so happy also with my team. So for sure they respect us in the same level we respect them. So tomorrow is a question to be capable, ready, and do the job.
Yeah, thank you, coach.
Alikuwa ni mwalimu kuelekea mchezo wa kesho, na sasa ni wakati wa kujiunga naye nahodha wa kikosi cha Young Africans Dickson Job, naye kuzungumza maandalizi kwa ujumla kwa niaba ya wachezaji wenzake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Dickson, karibu sana. Wanahabari wa Tanzania, mashabiki wa Young Africans na ambao wanatutazama hivi sasa duniani kote wanatamani kusikia nyinyi kama wachezaji maandalizi yenu kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya mtani wenu wa jadi Simba Sports Club.
Sisi kama wachezaji maandalizi yako vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jukumu letu kuweza kujiandaa na kuisubiri hiyo kesho kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo yaliyokuwa bora katika mchezo.
Sawa, nikaribishe maswali matano kwa nahodha. Tafadhali unapopewa kipaza sauti ongeza sauti yako ili iweze kusikika kwa uzuri.
Asante. Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Job, mnaingia kwenye mchezo ambao mmetoka kushinda 6 mfululizo. Inatengeneza kujiamini zaidi au inatengeneza pressure kuendelea kushinda zaidi? Asante.
Vyote naweza nikasema vipo katikati, kwa sababu ukiangalia michezo ambayo tumeshinda haiwezi kuwa sawa na mchezo ambao tunakwenda kucheza kesho. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kufocus na kuwa makini na mchezo wa kesho, lakini yote kwa yote ni kuweza kupambana kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo.
Sawa, swali la pili kwa nahodha. Swali la pili kwa nahodha. Job, michezo 10 ya ligi kuu ya NBC, alama 28, kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mchezo wa dabi una umuhimu gani katika kuhakikisha kwamba mnaendeleza ile momentum ya pale juu na kuhakikisha kwamba mnakuwa mabingwa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu 2025 2026?
Mchezo huo ni muhimu sana kwa sababu ni moja kati ya michezo ambayo tunaishiriki katika ligi kuu yetu. Kwa hiyo tunazihitaji hizo pointi 3 ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi yetu ya kwanza.
Swali la tatu kwa nahodha.
Job, tunafahamu kwamba miongoni mwenu katika timu kuna wachezaji ambao wamecheza hizi dabi zaidi ya moja, lakini pia ndani ya kikosi chenu kuna wachezaji ambao ni wapya, unaweza ukasema hawajui ladha ya hii dabi. Umuhimu wa ninyi ambao mmecheza mechi hizi mara nyingi katika mchezo kama huu ni upi?
Kwanza jambo la kwanza ni uzuri kwamba kila mchezaji anaona, na kwa sababu ana mitandao, kwa hiyo anaona na anajua umuhimu wa mchezo huu. Lakini tunapokaa sisi kama wachezaji kwa pamoja ni kuweza kutiana hamasa na kuambiana jinsi gani huu mchezo unachukuliwa. Kwa hiyo kila mchezaji akae afocus na ajue wananchi wanahitaji nini katika mchezo wa kesho, na uzuri tayari kila mtu anaona ile hali. Kwa hiyo tunajiandaa sote kwa pamoja na tutashirikiana kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Sawa, swali la nne kwa nahodha.
Naitwa Nyanja, natokea Mjini FM. Nahodha, tunakwenda kucheza mchezo ambao ni mchezo ambao wa kihistoria pia, na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao una historia kubwa na Young Africans. Tunakwenda kucheza na timu ya Simba ambayo wachezaji wengi wapya. Natamani kufahamu nyie kama wachezaji mnazungumza nini vyumbani ama kwenye uwanja wa mazoezi ili kucheza na mchezo wa siku ya kesho?
Sasa hiyo wachezaji wapya ni wa Simba au kwetu? Yaani kikubwa ni kufocus sisi na timu yetu na kujua mwalimu ametupa mipango gani katika mchezo huo, kwa sababu tunachoamini Simba ni timu kubwa na wana wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa na kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kuweza kuwakabili na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Swali la tano na la mwisho, tafadhali naomba ajibu Sostenes. Naomba ulize Sostenes.
Sawa, Job, mmetoka kwenye michezo mingi mfululizo, alafu mizito na muhimu pia. Mnakuja mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unafanyika hapa Zanzibar. Kuna namna yoyote ambayo imewaathiri labda kwenye maandalizi na hali zenu kiujumla kiafya?
Kwa sababu tuna madaktari ambao wanajua jinsi ya kuwarudisha wachezaji kwenye hali yao ya kawaida, lakini pia na mazoezi ambayo tuna training na mwalimu, kwa sababu tumetoka kucheza michezo mfululizo mfululizo. Kwa hiyo anatambua tupe mazoezi ya aina gani na tuweze kujiandaa kwa jinsi gani kuelekea kwenye mchezo huo ili tufike tukiwa tuko vizuri. Kwa hiyo hii ni timu kubwa na sisi ni wachezaji wakubwa, tunatambua nini cha kufanya kwenda kuukabili kwenye huo mchezo.
Sawa, kutokana na ukubwa wa mchezo huu, kapteni hapa akanidokezea akaniambia kwamba anatoa nafasi moja ya swali la nyongeza. Kwa hiyo kama kuna swali la nyongeza tafadhali uliza. Naona mkono kwa Isaya pale.
Kwa heshima tena naomba nisimame. Kamanda kwema? Mimi swali langu moja kwako binafsi. Hapa, okay. Mimi swali langu moja kwako binafsi. Nataka nifahamu umewaangalia nyota wapya wa Simba ambao wamesajiliwa sasa hivi, ni wachezaji wazuri. Bila shaka kama mlinzi unakuwa umecheza na wachezaji wengi sana wazuri. Unawachukuliaje wachezaji wapya wa Simba? Libasse, Anicet Oura na wengine unaona?
Mi kitu kikubwa nachofanya ni mimi kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wowote ambao uko mbele yangu. Kwa hiyo ni wajibu wangu kujiandaa na kuweza kushindana na kujua mpinzani wangu ana ubora gani na mimi kufanya maandalizi gani ili kuweza kushinda katika hiyo mipambano ambayo nitakutana nayo katika uwanja. Kwa hiyo tusubiri wakati utapofika, tuombeane dua, tunaamini mchezo utakuwa mzuri.
Nikushukuru sana nahodha.